Watu wengi huwa wanazungumza, wanasema duniani hakuna haki. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 19, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi, 1:19 anasema hivi, naye Yusufu mumewe, naomba usikilize, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Naye Yusufu mumewe, mume wa nani? Wa Mariamu, Bikira Mariamu, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Biblia inamthibitisha Yusufu kwamba alikuwa ni mtu wa haki. Anasemaje? Anasema asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Hapa alikuwa anajaribu kumtetea, kulinda maslahi ya kumwaibisha aliyekuwa mchumba wake baada ya kugundulika ana ujauzito. Kwa hiyo Yusufu akahisi kwamba labda pengine Mariamu amechepuka, ana mchepuko, ameipata wapi hiyo mimba? Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mchumba huyu Yusufu akaamua kuachana na uchumba ule, lakini atauachaje? Hakuona vizuri kumtangaza kwamba kila mtu amjue kwamba Mariamu amechepuka. Alitafuta namna gani atajiondoa kwenye lile swala bila kumwathiri huyu, na kama atakuwa na mimba akijulikana huko, basi ijulikane tu ni yeye, watu wamemfahamu ana mimba, lakini isionekane kwamba amesababisha Yusufu kudhalilika kwa huyu Mariamu. Mtu wa haki. Kitu ambacho nataka kujifunze hapa sio ujauzito wa Mariamu, hapana, kwa sababu Biblia inasema alipata mimba hiyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikuthibitishie kwamba kumbe kuna uwezekano duniani hapa hapa ukatenda haki. Huyu Yusufu alikuwa ni binadamu na alikuwa kama wewe tu ulivyo, ndio maana alikuwa na mchumba. Maana yake alikuwa ni mwanadamu wa kawaida mwenye hisia kama wewe, alitaka kuoa, alikuwa ni mtu kama wewe, lakini Biblia imemthibitisha kwamba alikuwa na haki. Kwa nini wewe unashindwa kuwa na haki? Na ili hali wapo watu ambao wanaweza kuishi duniani na Biblia inawathibitisha wako na haki. Inawezekana kutenda haki, inawezekana kutenda haki. Ngoja nikufundishe kitu kimoja hapa ambacho pengine kitakusaidia. Unajua iko hivi, mioyo yetu huwa ina adapt au huwa inakariri kile ambacho wewe unataka yani ufundishe moyo wako. Ukiufundisha mabaya utakuwa mtu mbaya siku zote, lakini moyo unaweza kuelekeza katika kutenda mema na ikawezekana. Moyo ukauelekeza katika kutenda haki na